Asante kwa kuendelea kuchagua Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na X zamani Twitter. Unaweza kutuandikia huko maoni yako na tutakuja kusoma hapa kupitia Mshikemshike hapo baadaye. Tuanze kutazama makubwa tulionayo hii leo. Rais wa Kenya William Ruto amesema hii ni ndoto inayokwenda kutimia, kwani nchi hiyo kuandaa fainali za mataifa Afrika CHAN baada ya kufeli kwa majaribio kadhaa ikiwemo mwaka 1996 na 2018. Rais Ruto kwa mara ya kwanza ameeleza jitihada kubwa ambazo serikali imefanya na inaendelea kuzifanya mpaka sasa kuhakikisha ndoto hii inakwenda kutimia, ambapo anaamini inakuwa simulizi tamu zaidi endapo Harambee Stars itashinda taji hilo. Aidha, pia amefanya ziara katika uwanja wa kimataifa wa Moi ambao umefanyiwa maboresho tayari kwa ajili ya CHAN ambayo rasmi itaanza kutimua vumbi Agosti 2 mwaka huu, huku mchezo wa fainali ukipangwa kuchezwa Agosti 30 uwanjani hapo. Pamoja na mambo mengine, amewataka Wakenya kuungana na kuwa kitu kimoja na kuiunga mkono timu yao ya taifa, huku yeye akiahidi kuwa wataipa kila wanachokihitaji kwa sababu wanaiamini na wanaitegemea itakwenda kuwatoa kimasomaso. Rais Ruto amesema hayo mapema hii leo wakati alipohudhuria mazoezi ya Kenya Harambee Stars.
When I made the decision for Kenya to bid for CHAN and also AFCON,
Nilipofanya uamuzi wa Kenya kuomba kuandaa CHAN na pia AFCON, tuliamua na tulikusudia, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tulifanikiwa kushinda haki ya kuwa wenyeji.
it was intentional, it was deliberate,
Kenya tunakwenda kuandika historia kwa mara ya kwanza kwenye historia ya taifa letu kuwa tuna fursa ya kuandaa CHAN, na ni kwa mara ya kwanza pia kwenye historia ya taifa letu mwaka 2027 tunakwenda kuandaa AFCON.
and by God's grace, we managed to win the hosting rights for COSAFA. We will be making history in Kenya for the first time in the history of our country.
Nilifanya uamuzi wa kuomba haki ya kuandaa mashindano haya kwa sababu naiamini hii nchi. Naamini kwenye uwezo wetu kwenye kuandaa haya.
We will have the opportunity to host CHAN.
Nafahamu mwaka 1996 na mwaka 2018 tulikuwa na fursa ya kuandaa CHAN, lakini tulishindwa kufanikisha hilo.
For the first time in the history of Kenya, 2027, we will also have the opportunity to host
Pamoja na hivyo, nilijua inakwenda kuwa jukumu lingine gumu, lakini kwa sababu naamini katika uwezo wetu na kwa sababu naamini katika fursa ambazo nchi yetu tunazo leo, kwa fahari kama nchi tunaweza kusema kuwa tunaenda kuandaa CHAN na tuna nyinyi ambao mtawakilisha watu milioni 55, na huo ndio ukubwa wa majukumu tulionayo.
you guys to represent 55 million. That is the weight of the responsibilities that we have. And I have come here as president to tell you guys
Na nimekuja hapa kama rais kuwaambia kuwa tunawaamini, tunawategemea, tunaamini uwezo wenu, na kwa nguvu na fahari tutawashangilia.
that we believe in you. We trust you. We believe in your capacity. We believe in your potential. And we will proudly cheer you to win.
Ni Rais wa Kenya William Ruto. Kwa upande wa Harambee Stars, timu ya soka hiyo ya taifa la Kenya leo imeingia siku yake ya tano, maandalizi yakiwa ni ya kujiandaa na michuano hiyo ya mataifa bingwa Afrika yani CHAN. Kenya ambao ni wanaaji wenza wa CHAN 2024 pamoja na majirani zao wa Uganda na Tanzania wameonyesha nia ya kutaka kufanya vizuri msimu huu ikiwa ni mara yao ya kwanza kushiriki. Kenya wapo kundi A sambamba na timu za Morocco, Angola, Congo DR pamoja na Zambia, ambapo kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Benni McCarthy analiona kuwa hilo ni kundi la kifo kwenye michuano hiyo. Katika hatua nyingine, anaiona kuwa hii ni fursa kwa wachezaji kujiuza kwa kuwa mawakala wakubwa ulimwenguni kote, macho yao yatakuwa kwenye CHAN kwa ajili ya biashara.
Clear for everyone to see and to know that we are in the group of death.
Nafikiri iko wazi kwa kila mtu kujua na kuona kuwa tupo kwenye kundi la kifo.
It's an impossible group to be in, but a fantastic challenge for us, to see how
Ni kundi ambalo haliwezekani kutokuwepo humo, lakini ni kipimo kizuri kwetu kuona ni kwa namna gani tumejiandaa kama taifa la soka la Kenya.
far we've come and where we at as a nation, as a football nation in Kenya.
DR Congo wameshinda kombe hili mara mbili, Morocco pia wameshinda mara mbili, na Angola ni moja ya timu kubwa sana za COSAFA.
So it will be a nice challenge.
Na usiwasahau Zambia pia. Wana utawala wao Afrika, lakini naamini tuna kila kitu cha kutuwezesha kufanikiwa.
DRC Congo, they've won the CHAN tournament twice in previous years.
Wachezaji wamejiandaa vizuri na wako tayari kwa ajili ya kushindana.
Morocco has won it twice also in previous years.
Na kwa kuwa tutacheza nyumbani na tutakuwa na maelfu ya mashabiki wa Kenya kutuunga mkono, nafikiri tutakuwa miongoni mwa timu zitakazowashangaza wakati wa mashindano.
And Angola has just won the COSAFA. So it's teams with big pedigree, and most particularly for me, I was top goal scorer of the tournament and best player.
Binafsi sikucheza CHAN, lakini nilicheza AFCON Under 20 na nilikuwa mfungaji bora na mchezaji bora. Na kupitia mashindano hayo nilisajiliwa na Ajax Amsterdam.
And I ended up getting a move to Ajax Amsterdam because of a tournament like that, because you never know who's watching.
Maana hujui kwa wakati huo nani anakutazama, hivyo kwa wachezaji nawaambia kila siku kuwa hii ni fursa nzuri kuwa kuwahi kuwa nayo.
So I hope these players, and I'm drill it into them every day, that this is the best opportunity that they're ever going to experience, that they're going to have.
Wakifanya vizuri, maana yake timu kubwa Afrika na Ulaya zinatazama mashindano hayo kupata dhahabu na itakuwa vyema kwao ndoto zao kutimia.
Then when you play well, you impress, you become a success story.
Tangu tuanze naweza sema camp imekuwa poa, kila mtu anajisukuma, focus iko maximum, ni preparations poa. Tutajua mahali tuko kama team, tutajua pia mahali tuko kama individuals, so itatu help sana ku prepare for the tournament yenye ina come in 2 weeks time. So I think ni zitatusaidia kwa preparation tu, coach kujua what to do, nini Na vile mchezaji pia kujigauge. It's a good step kwa country, so na pia kwa kila mchezaji, because I think ni international tournament, watu wengi wanaiangalia, ma agents, ma coach, so mchezaji mwenyewe anafaa kuingia kwa tournament akiwa prepared. Anything inaweza happen, inaweza kuwa ni marketing poa kwake.
Almost a week in and everyone is putting the effort, so I feel the preparations are okay.
Yamekuwa ni mazoezi mazuri karibia wiki sasa, na kila mtu anawekeza nguvu zake hapa, hivyo naona maandalizi yako poa.
The Four Nations tournament will be a build-up actually to the CHAN. They've been prepared for almost a week in, and everyone is putting the effort, so I feel the preparations are okay.
Michuano hiyo ya nchi nne yatakuwa ni maandalizi mazuri kuelekea kwenye CHAN.
The Four Nations tournament will be a build-up actually to the CHAN.
Baadhi ya mashabiki wa soka nchini wamehimiza suala la umoja kwa Watanzania kuungana kuelekea michuano ya CHAN inayotarajiwa kufanyika Tanzania, Uganda na Kenya kuanzia Agosti 2 mwaka huu, huku wakionyesha kuamini na kuitakia kila laheri Taifa Stars.
Zungumza kwamba tuungane Watanzania wote tuwe kitu kimoja, tuondokane na swala la Usimba na Uyanga. Swala la Simba na Uyanga tuliweke pembeni, tuungane tuwe kitu kimoja kwenye kushabikia timu yetu ya taifa, na kuwaasa wachezaji wetu wawe na wao wasiwe na uchezaji wa kwamba wakishangiliwa na watu wa upande wa fulani wao ndo wanacheza, wakishangiliwa na watu wengine wanacheza hivi tu. Wao wachezaji nao wajitambue kwamba wanalipigania taifa letu kama sisi mashabiki tunavyoomba tuwe kitu kimoja katika wakati huu.
TFF wamepigana kutuletea CHAN katika nchi yetu. Sasa tuonyeshe mshikamano na tuonyeshe hamasa kubwa, ili hata hiyo AFCON 2027 itakapokuja wajue kabisa kwamba kule kuna wanasoka. Si umeelewa vizuri? Wachezaji wetu tuwaamini tu, hawa hawa mbona wanafanya makubwa, wanaweza kucheza vizuri na wakatuletea kitu hapo kama mfano kwa wengine.
Tuwe pamoja, hii ni nchi na Taifa Stars ndo wanaenda kucheza. Kikubwa ni kuwapa motisha, tuwape hamasa, twende uwanjani, watu tununue jezi, basi na Mwenyezi Mungu anaweza kutujalia tutafanya vizuri.
Bado muda tunao kabisa wa kutosha wa kuandaa wachezaji wetu na kuelekeza nini za kufanya. Kwa hiyo mimi nachoambia tu dua kupambana, wapambane, tufike hatua ya mbali na sisi tuonyeshe yaani uwamba wetu kwamba ni kwa nini tumepewa nafasi ya tano kwenye mashindano ya Afrika. Na bwana, hii nafasi ya tano ionekane kwenye mchezo kwa sababu wachezaji wengi ni wachezaji wa ndani. Kwa hiyo ninaamini hata kocha alivyosajili, alivyochukua wachezaji, amechukua wachezaji wenye quality ambao wana uwezo wa kupambana kwa jasho na damu.
Tusalie kwenye michuano hiyo, huku wengine wakiwa wanajiandaa na kila mmoja anapambana kwa nafasi yake kuweza kuona ni kwa namna gani anakuwa na maandalizi madhubuti kuelekea kwenye michuano hiyo. Wakati hayo yakiendelea, baraza la vyama na klabu za soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA limeandaa michuano ya wiki moja kwa ajili ya kuzipa timu maandalizi kabla ya kuanza kwa michuano ya CHAN Agosti 2 mwaka huu. Michuano hiyo itashirikisha timu 4 na itafanyika katika uwanja wa Karatu jijini Arusha. Mataifa matatu ni kutoka nchi wanachama, huku mmoja akiwa ni mwalikwa. Kusikia kutoka kwake mawili matatu kuhusiana na ambacho kitakuwa kinaendelea huko, hasa timu hizi ambazo tatu ni wanachama, mmoja Congo Brazzaville akiwa ni mgeni kama timu mwalikwa kwa ajili ya maandalizi ya michuano hii. Kinga Mkono, karibu.
Asante.
Naam, michuano hii ya CECAFA Four Nations Tournament kwa wiki moja nadhani ikiwa ni maandalizi ama kama warm up hivi kuelekea kuanza kwa CHAN Tanzania, Kenya, Uganda na Congo Brazzaville. Kwanza michuano hii kuwepo inaweza kuwa na faida gani kwa vikosi hivi vinne kuelekea kwenye CHAN mwezi mapema tu mwezi ujao?
Ni mashindano mazuri kwa sababu inawapa timu zijiandae vizuri na ina nafasi nzuri zaidi kwa sababu timu zote ziko kwenye kambi za mazoezi. Kwa hiyo mazoezi mazuri zaidi ni kucheza mechi. Kwa hiyo naamini katika hizi mechi watazocheza tatu, naamini katika hizi mechi tatu watazocheza itakuwa kwao ni kipimo sahihi sana kwa sababu kila mtu atacheza na mwenzake. Kwa hiyo wataonyesha kila mmoja nafasi yake jinsi alivyojiandaa kuelekea kwenye mashindano haya. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwa Tanzania ambao wako Misri, Uganda wako kwao, Kenya vivyo wako kwao, Congo Brazzaville watakuja. Kwa hiyo nadhani tunaamini kwamba Arusha patakuwa pazuri na timu zitakuwa na nafasi kubwa sana ya kuonyesha, wachezaji watakuwa na nafasi kubwa kuonyesha uwezo wao. Kwa sababu naamini Congo Brazzaville ni changamoto sana hasa kwa Tanzania. Wanabidi wachukue sana vitu kwa Congo Brazzaville, hasa tunaelekea mechi na Burkina Faso.
Na swali ndio lilikuwa hapo, kwa sababu ukiangalia Kenya, Uganda na Tanzania viwango si kama wanapishana sana. Pengine Congo Brazzaville ndo angalau kidogo kuna utofauti ukiacha hawa watatu. Pengine hii ndo mechi ambayo kila mmoja atakuwa anaitazama kwa jicho la tatu, kwa maana ya mechi ambayo kila mmoja atacheza dhidi ya Congo.
Kwa sababu Congo kwanza timu yao ilikuwa kama vile imeondolewa kwenye mashindano, lakini baadaye imerudi.
Kwa hiyo Kongo wenyewe wana uzoefu, wamefika robo finali mara mbili katika finali mbili zilizopita, ya 18 na ile iliyopita.
Wameponea ponea dakika za jioni wakarudishwa.
Mwisho kabisa wakapenya. Kwa hiyo nadhani itakuwa kipimo hasa aina yao ya uchezaji.
Ratiba ndio hii hapa. Kutakuwa kuna michezo miwili Julai 21, Kenya dhidi ya Uganda, Tanzania dhidi ya Congo Brazzaville, na baada ya hapo kutakuwa kuna michezo pia mingine miwili Julai 24 na 27. Unaitazama vipi?
Ni nafasi kubwa kwa wapenda michezo na hasa mpira. Nadhani Arusha ni sehemu nzuri ya kwenda kuangalia mpira, watafurahi kwa sababu wataona vipaji vya wachezaji wao wa ndani. Acha sasa wale ambao wanatoka nje, hivi ni vipaji vya kutoka wachezaji wao wa ndani hasa. Kwa hiyo ni nafasi kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja Karatu, waende kushuhudia na wanunue vingamuzi, walipie vingamuzi, watazame mpira kwenye TV kupitia Azam TV, wataona vipaji vyao na hasa itaweza kuwapa picha halisi ya timu zao za Afrika Mashariki. Je, kuna yeyote ambaye anaweza kwenda hatua nyingine? Kwa sababu kuna mtu ambaye mgeni ambaye atakuja kutuchangamsha, kwa sababu mwanzo alikuwa acheze Sudani, lakini Sudani baada ya kujiondoa ndo Congo Brazzaville amekuja. Kwa hiyo unaona kuna kitu kipi ambacho kinaongezeka. Kwa hiyo hii ni nafasi kubwa kwa timu zetu za Afrika Mashariki hasa kwa kujiandaa na fainali zinazokuja.
Kwa sofa nini ambacho kinatakiwa kuwa cha kutazamwa zaidi hasa kwa kikosi cha Stars ambacho kitapata mechi tatu za kiwango cha juu kuelekea CHAN ambapo wao watakuwa na mechi ya ufunguzi?
Kikubwa unaoangalia jinsi timu inavyo, unajua kwenye mechi kama hizi wakati mwingine sio matokeo tu. Je, timu inajipanga vipi, inashambulia vipi na inajilinda vipi? Hayo ndio jinsi mpira una flow vipi. Tukiwa na tuna mpira tunakaaje? Tukiwa tuna mpira tunafanya mashambulizi vipi?
Shukrani sana Andrew Kinga Mkono. Nimedaka kimoja hapo. Matokeo sio kipaumbele zaidi, timu kuiandaa kuelekea kwenye michuano hiyo. Asante. Andrew Kinga Mkono, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Twende break, tutarejea. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni MSHIKEMSHIKE. Karibu tuendelee kutazama makubwa tulionayo mezani leo kupitia MSHIKEMSHIKE. Na sasa tuanze na hili. Kocha mkuu wa timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars Hemed Morocco ameridhishwa na maandalizi yanayoendelea nchini Misri kwa ajili ya fainali za CHAN ambazo zinatarajiwa kuanza hivi karibuni, ikiwa imekita kambi timu hiyo katika mji wa Ismailia. Kikosi hicho pia kinajifua kabla ya kuhitimisha kambi yake wiki hii tayari kwa ajili ya kuelekea kule Arusha kwa ajili ya michuano ya CECAFA Four Nations.
Kuona kwamba wachezaji wana yale ambayo tumekuja kuyafanya huku yanaelekea. Unaona wachezaji wana nguvu, wachezaji wanakimbia, mentality iko vizuri, physical iko vizuri. Kwa hivyo inatia moyo kiasi fulani, na naamini kwamba kama ambavyo amesema awali kwamba moja ya kempu ambayo kwangu mimi naamini ni nzuri ni hii hapa, na inaonyesha dalili kwenye mazoezi. Ni mashindano mazuri, lakini hayakuja katika wakati sahihi. Kwangu mimi nafikiri ilikuwa 2 weeks before ingekuwa nafasi nzuri zaidi, lakini tunaenda kucheza mechi tatu kwenye siku 5 sijui 6, na tunaenda kucheza mechi ngumu tarehe 2. Kwa hivyo kuna ugumu fulani kiasi fulani, especially kwenye fatigue, kwa sababu ni back to back mechi zile. Kwa hivyo mimi naamini kwangu mie kama iko tight, lakini hakuna jinsi, inabidi tucheze, sio? Tutaangalia tuna manage vipi baada ya kuondoka huku. Of course tunahitaji kushinda hizi mechi na especially mechi ambayo tunacheza nyumbani na kwenye mashindano haya. Kwa hivyo ndo tumeanza wiki ya mwanzo ilikuwa na physical fitness, tumejaribu kuhakikisha kwamba ratio ambayo tumeitaka tumeipata. Tumekuja kwenye mbinu well and good, wachezaji wameadapt kama ambavyo umeweza kuona kwenye mazoezi. Ni kitu cha faraja kuona kwamba tunakwenda na mbinu, sio, na zinafanya kazi kiasi fulani. Na kwenye mechi ambayo tunacheza tutaona zime work out kiasi gani.
Ni Hemed Suleiman Morocco, kocha wa Stars, akizungumza kuhusiana na maandalizi kuelekea CHAN. Kwa upande wa baadhi ya wachezaji wa kikosi hicho, wao wanasema kuwa wapo tayari kimwili na kiakili kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye CHAN.
Kwanza alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri, maandalizi yapo vizuri, wachezaji wote wapo salama alhamdulillah. Namshukuru Mungu, kila mtu yupo salama na maandalizi ni mazuri sana alhamdulillah.
Wiki hii mwalimu anasisitiza kitu gani ndani ya uwanja kwa ujumla?
Kwanza tumefanya vitu vingi uwanjani vya technique, fitness, kwa siwezi kuviongelea kwenye media, lakini alhamdulillah namshukuru Mungu tumejiandaa vizuri.
Utayari upo kwa kiasi gani kuelekea michuano ya fainali za CHAN tena nyumbani?
Utayari upo mkubwa sana kimazoezi, kiakili. Inshallah si tumejiandaa vizuri kwa Tanzania watarajia mazuri inshallah.
Morali ni kubwa kwa sababu mashindano yanafanyikia nyumbani na inabidi tufanye vizuri ili tuweze kufurahisha Watanzania. Ni mimi kusaidia timu na kuonyesha kipaji nilicho nacho na nisifae mwalimu wa yani asijute kunipa nafasi hii Kucheza timu ya wakubwa.
Tukisalia kwenye kutazama taarifa mbalimbali kuhusiana na CHAN, weka mambo sawa kidogo, lazima ujiweke vizuri, au sio? Tuendelee kuelekea michuano ya CHAN 2024, mambo yanazidi kupamba moto, na leo kamati ya maandalizi ya ndani nchini Kenya rasmi imekabidhi kiwanja ama viwanja vitatu tayari kwa mashindano. Viwanja hivyo ni uwanja wa Nyayo ambao utatumika kwa ajili ya mechi na uwanja wa Ulinzi Complex pamoja na Polisi Sacco ambavyo hivi ni vya mazoezi. Hivi karibuni uwanja wa kimataifa wa Moi ulikabidhiwa rasmi, wakati huu ambapo maboresho ya mwisho mwisho yakiendelea. Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo, waziri wa michezo nchini humo Salim Mvurya ametilia mkazo umuhimu wa mashabiki kujitokeza viwanjani kuishangilia timu yao ya taifa pamoja na kuvijaza viwanja.
This ground here in Nyayo, we will have the visiting teams playing here, in the initial pairings.
Uwanja huu wa Nyayo utatumika kwa timu ngeni kwa kuwa Harambee Stars kwa kiasi kikubwa itautumia uwanja wa Kasarani.
And then Harambee Stars will largely play Kasarani. And I would like to rally all Kenyans that we come in large numbers to cheer our team and demonstrate our passion, our commitment, and also patriotism and our unity of purpose as a nation.
Nitoe rai tu kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yenu na kuonyesha mapenzi yetu ya soka na umoja wetu kama nchi. Michuano hii ya CHAN inakwenda kutufungua kiuchumi. Tunakwenda na msimu mzuri wa mavuno, msimu ambao utazalisha vipaji, msimu ambao utahamasisha utalii wetu wa ndani na wa kimataifa, msimu ambao wadau wengi wa uchumi watanufaika, na ni muhimu kwa nchi kudhihirisha uwezo wetu wa soka ndani na nje ya Afrika kupitia michuano hii.
Also inspire the local tourism and international tourism, a season where many of our economic enablers will be inspired, and therefore it is important that as Kenyans we reclaim our profile in continental and global football through this tournament.
The Ministry of Defense is very proud today that with the full support of all the other players, the Ministry of Defense, through the Kenya Defence Forces, has overseen the implementation of this project.
Wizara ya Ulinzi inajivunia sana kwa ushirikiano wa pamoja na wadau wengine, na kupitia vyombo vyetu vya ulinzi imesimamia kufanikisha kwa mradi huu. Uwanja wa Kasarani umekamilika, mafunzo mbalimbali kwa washiriki pia yamefanyika na tupo tayari kwa ajili ya CHAN AFCON inakuja 2027.
Kasarani is complete, the attendant training fields are complete, and we are ready for CHAN.
Na kwa nguvu hii hii ya mashirikiano, Wizara ya Ulinzi inaamini tunakwenda kufanikisha hili.
It's also a moment to tell the country that AFCON is coming in 2027, and in the same spirit of collaboration and working together, the Ministry of Defense
Tunakwenda kufanikisha AFCON kwa kushirikiana na Wizara ya Michezo kuhakikisha miundombinu yetu ya michezo inakuwa ni yenye hadhi inayohitajika kwa ajili ya CHAN na AFCON.
we are very clear that we are going to deliver this. We are going to deliver CHAN, we are going to deliver AFCON.
Tukiachana na CHAN tugeukie vitasa sasa kuelekea pambano la vitasa usiku wa ngumi jiwe litakalofanyika Julai 26 katika viwanja vya Leaders na kuonyeshwa mbashara kupitia Azam Sports 3 HD. Mwandaji wa pambano hilo Meja Selemani Semunyu amewatembelea wadau wa ngumi huku akisisitiza mashabiki kulipia mapema kisimbuzi cha Azam ili kuepuka usumbufu hapo mwisho. Kutokana na ukubwa wa usiku huo, Semunyu pia amewataka pia wale watakaohitaji kujumuika na marafiki zao kuwa zipo meza watakazoweza kukodi ili kujumuika pamoja.
Homa kwamba hizi meza zitatosha za tulizoziandaa, lakini tunaendelea. Leaders ni uwanja mkubwa. Timu Nkane na timu Kibwana sasa hivi wamekuwa wanakimbizana, kila timu hawataki kukaa kwenye maeneo ya kawaida, kila timu wanataka kukaa kwenye meza na hizi meza tumeziwekea vinywaji na chakula. Kwa hiyo tunaendelea kuliratibu hilo. Nitoe wito tu kwa mashabiki wa timu Nkane, timu Kibwana, mashabiki wa Yanga na wengineo wote ambao wanataka kuja kuangalia pambano hili la kihistoria, basi wabuku meza zao mapema ili waje kuangalia kiustaarabu.
Kama Robi One Pharmacy tumeongeza vifaa vingi kuongeza nguvu nyingi, kwa sababu ukisema wachezaji wa Yanga wanakuja kucheza hapo ni taasisi kubwa ambayo watu watakuwa wanaangalia ni nani, ni nini kinaendelea katika boxing derby. Sasa si kama Robi One Pharmacy tumeongeza vifaa vingi kuhakikisha tunapata nguvu ya kutosha kuhakikisha afya inaimarika kwa mabondia wetu Tanzania. Na ukiangalia mechi ni kubwa, mechi ni tough kweli. Ukiangalia wachezaji wanaocheza kama main card, ukiangalia kuna Ibrahim Class anacheza na Nasibu Ramadhani, kuna kina Rolin Jafet anacheza na Saidi Bwanga, ukiangalia Sumaimuki anacheza na Sara Alex wa Arusha Chuga. Kuna washabiki, kuna wachezaji wengi wanakuja hapo. Kwa hiyo tu wa Tanzania tuwe makini kuangalia hii mechi kwa sababu hii mechi ni ya moto. Maana ukiongea dabi mnaelewa. Ukiangalia hii mechi hii dabi ni ya moto kweli kweli. Kwa hiyo naambia Watanzania mkae mkao wa kula. Azam TV anakuletea burudani, alikuwa amekosesha muda mrefu, sasa amerudi tena Azam TV kuhakikisha anakuletea kilicho bora kabisa.
Na tutazame sasa kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali kuhusiana na mjadala huo wa masumbwi tarehe 26. Swali lilikuwa linauliza kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kwa maana Facebook, Instagram pamoja na X zamani Twitter kwamba Kibwana Shomari na Dennis Nkane Kuzichapa kwenye usiku wa vitasa Julai 26, 2025. Utakuwa upande wa bondia yupi na kwa nini? Swali lilikuwa linauliza hivyo. Tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao yetu ya kijamii, tukianza na Azam TV Sports kule Instagram. Huyu anaitwa Athumani anasema sitaki aibu ndogo ndogo, nishazoea ushindi, nipo timu Kibwana. Lakini Levocatus Mkandara yeye anasema mimi timu Nkane, ingawa naona matokeo hayatakuwa upande wetu. Sultan Majid yeye anasema uzuri wote wafupi, mimi sina upande, ila nitakuwa mpenzi mtazamaji kutaka kuona ufundi wao wa kuzichapa na kumaliza ubishi wao na pia na tambo zao. Umemaliza hivyo. Tuangalie pia kwenye ukurasa wetu mwingine kile ambacho umetuandikia, na sasa ni Facebook. Huyu anaitwa Riziki Athumani anasema yeyote ana uwezo na uwezekano wa kushinda, ukiangalia hawana uzoefu na pia ndio mara ya kwanza kucheza ngumi wakiwa wanasimamiwa na marefa. Lakini Saif Magombana yeye anasema nitakuwa upande wa Kibwana kwa kuwa ni mwana Morogoro mwenzangu, naamini ushindi tutaurudisha Morogoro, watoto wa Chief Kingalu. Haya, lakini Chichalo Leonard yeye anasema wa Ubungo TANESCO, hilo pambano mimi nitakuwa mtazamaji tu, kwani wote navutiwa na vituko vyao. Okay, anasema ila atakayeshinda nitakuwa nimeshinda naye. Tukamilishe na X sasa, zamani Twitter, tuone kipi ambacho kimeandikwa huko. Mahundi anaitwa, anasema niko upande wa Nkane maana Kibwana anajifanya mbishi, lazima akalishwe. Lakini Toto Mhagama yeye anasema wa Uhekule, Njombe, Tanzania, binafsi nafurahia tambo za Nkane, lakini mimi nitakuwa upande wa Kibwana na mkubali sana. Anasema anaitwa Nombe Kisika, anasema nitakuwa upande wa Kibwana Shomari maana yule mdogo Nkane ana mdomo sana yule. Haya ni comment na maoni hayo ambayo yameandikwa kuhusiana na kuelekea pambano hilo la tarehe 26. Hii ni exhibition of fight ama pambano la maonyesho usiku wa vitasa ngumi jiwe. Dennis Nkane dhidi ya Kibwana Shomari. Hawa ni nyota wawili kutoka Young Africans na wote watakuwa mzigoni siku hiyo kuonyeshana kazi. Itakuwa ni pambano la raundi tatu kama ambavyo unafahamu mapambano ya maonyesho ama exhibition of fights hizi huwa zinakuwa na raundi chache kwa sababu wanaoshiriki sio professional boxers. Kwa hivyo wawili hao watakuwa mzigoni, lakini mapambano mengine makubwa usiku huo ni kama ambavyo unaona, na haya ni kwa professional boxers. Usiku wa vitasa ngumi jiwe Julai 26 ni kama ambavyo unaona, na hawa ni kwenye kilo 61 watakuwa wanamenyana, Ibrahim Class pamoja na Nasib Ramadhani. Wawili hao waliwahi kukutana, si mara ya kwanza wanakutana. Mara ya mwisho wamekutana, Nasib Ramadhani alipoteza pambano. Itakuwaje kwenye raundi hii? Wote ni wakali, ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka wanazungumza wao wenye wana masumbu wanasema ukija upande wa tunasema reach advantage ama urefu wa mkono, Ibrahim Class ana faida zaidi, na hatutarajii kama siku hiyo hatakuwa muumini mkubwa wa jab kwa sababu yeye ana faida kwenye reach advantage ama urefu wa mkono wake. Kwa hivyo tunatarajia Pacman ama Nasib Ramadhani yeye atakuwa wa moto zaidi kufosi kuingia ndani. Itakuwaje siku hiyo mimi naye hatufahamu, lakini Mfaume pia atakuwa mzigoni kwenye pambano la kimataifa kilo 72, na huyu atakuwa mzigoni dhidi ya Kudakwache Banda. Huyu ni kutoka Malawi. Hili ni pambano la kimataifa. Ukijaribu kuangalia wote wawili wa moto, hivi karibuni kumekuwa na mapambano kadhaa ambayo ilibidi Mfaume acheze. Mojawapo ilikuwa ni dhidi ya Idi Pialali, lakini halikumalizika baada ya Pialali kupata kati. Swali ni je, itakuwaje hii leo? Wengi wamemisi kumuona Mfaume akipambana kwenye boxing na wanasubiri kwa hamu usiku wa pambano hili itakuwaje. Anakuambia jabu inauma, right inatoa damu. Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Lakini Lauren Jaffet miongoni mwa maboksa wenye kasi na upepo ama nguvu atakuwa mzigoni pia, uzito wa kilogramu 61 dhidi ya Saidi Bwanga. Hii ni pambano zito kweli kweli. Kama unamfahamu Lauren Jaffet, hili ni miongoni mwa mapambano ambayo si ya kukosa. Hayo ni mapambano yote ambayo utashuhudia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini usiku pia wa vitasa ngumi jiwe Julai 26, pambano lingine kubwa ni Sara Alex dhidi ya Stumai Muki. Hawa ni mabondia wa kike ambao pasina shaka umekuwa ukiwafuatilia hivi karibuni. Stumai Muki ameonyesha mara kadhaa dhidi ya Sara Alex, itakuwa ni pamoja na mapambano makubwa siku hiyo na kazi ni kwako ukiwafuatilia. Lakini pia Karim Mandonga atakuwa dhidi ya Shaban Kaoneka. Utakumbuka pambano lao la mwisho walilopigana Mandonga alipoteza, na siku hiyo msemo maarufu uliibuka kwamba ukinipiga nimekupiga na hata ukinipiga pia nimekupiga tu. Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, kwa sababu itakuwa ni pambano la rematch ama round nyingine, kwa sababu mara ya mwisho Karim Mandonga alipoteza kwenye pambano hilo na ilikuwa ni kwa knockout, na hawa wanakutana kwa mara nyingine. Itakuwaje siku hiyo mimi na wewe hatufahamu, lakini huenda pengine ikawa ni siku ya kisasi kwa Mandonga ku ripiza dhidi ya Shaban Kaoneka. Pambano lingine kubwa, Ramadhani Shauri atakuwa mzigoni pia dhidi ya Isa na Mpepeche. Isa na Mpepeche wengi tunamfahamu ni miongoni mwa mabondia ambao wamekuwa bora sana kutoka Mabibo, Dar es Salaam. Swali ni je, itakuwaje siku hiyo? Mimi na wewe hatujui, tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kitatokea, lakini wote ni wepesi na kila mmoja ni wa moto kweli kweli, wana spidi na wana kasi ya hali ya juu. Wote hawa ni professional boxers, ukiacha pambano moja ile la maonyesho la pale juu ambalo litakuwa linawakutanisha Kibwana Shomari na Dennis Nkane, miongoni mwa mapambano makubwa ambayo tutashuhudia siku hiyo. Mbali na hayo, turejee sasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu na sasa tutazame WAFCON ama soka kwa upande wa dada zetu wanawake, hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya kombe la mataifa Afrika.
Kwa upande wa wanawake, yani WAFCON 2024 inatarajiwa kuanza kuchezwa kesho nchini Morocco. Mechi mbili za siku wa kwanza ama siku ya kwanza ya mchezo zitapigwa saa 1 kamili usiku na siku ya pili zitapigwa saa 4 kamili usiku, na zote zitakujia mbashara kupitia kisimbuzi cha Azam TV katika chaneli ya Azam Sports 1 HD. Na sasa ni kupitishe kwenye ratiba rasmi namna ambavyo itakuwa kwenye michuano hiyo. Kama ambavyo unaona, hivi ndivyo mambo yatakavyokuwa, na hii ndio ratiba. Julai 18 Nigeria watakuwa mzigoni dhidi ya Zambia, lakini Morocco watakuwa mzigoni dhidi ya Mali. Itakuwa ni Julai 18 na hizi ni mechi za saa 1 kamili utazishuhudia kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV. Usahau kwamba tarehe 19 Julai Algeria watakuwa mzigoni dhidi ya Ghana, Afrika Kusini watakuwa mzigoni dhidi ya Senegal. Miongoni mwa mechi za maana kweli kweli. Hizi zitakujia saa 4 kamili usiku kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV, channel ya Azam Sports 1 HD. Afrika Kusini dhidi ya Senegal, mechi moja ya maana sana. Afrika Kusini ni bingwa mtetezi wa michuano hii na ameshakuwa bingwa mara kadhaa, lakini Nigeria pia ni miongoni mwa timu ambazo kwenye soka la wanawake barani Afrika wana moto kweli kweli, na hata pia uwakilishi wao kwenye fainali za kombe la dunia umekuwa bora sana. Kwa hivyo hizo ni mechi kubwa na za maana ambazo una nafasi ya kuzishuhudia na za kuzifuatilia pia kupitia kisimbuzi chako bora cha Azam TV. Na muda huu sasa ni kukumbushe tu kwamba nimekujuza mengi, lakini tumekamilisha rasmi nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike kwa hii leo. Nimekujuza mengi kuanzia CHAN mpaka kuja kwenye vitasa, namna ambavyo vitakujia kwenye kisimbuzi chako cha Azam tarehe 26 mwezi huu. Lakini nitakaporejea kwenye nusu saa ya pili, miongoni mwa yale ambayo nitakujuza ni pamoja na haya. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club yathibitisha kuzinasa saini za wachezaji wote wanaowahitaji. Na Tara Ture afungiwa miaka 4 kujihusisha na mchezo wa tenis. Uli Mshike Mshike, endelea kuwa nasi, usiondoke, tutarejea. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu sana. Tuendelee kutazama makubwa yaliyojiri kwenye Mshike Mshike hii leo, tukianza kuwatazama Simba Sports Club. Kikosi hicho kimesema kipo tayari na kimesha wasajili wachezaji ambao kilikuwa kina wahitaji na kilichobaki hivi sasa ni kuwatangaza. Usajili huo umezingatia maelekezo na mapendekezo ya benchi la ufundi. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmedy Ally amesema kuwa mashabiki wa Simba wanatakiwa kutulia na kusubiri majina ya wachezaji waliosajiliwa.
Tayari umeshaanza kwa upande wetu Simba Sports, na tumeanza na hatua ya awali ambayo ni kuondosha ama kuwaondoa wachezaji wote ambao ripoti ya mwalimu imeelekeza kufanya hivyo, na tayari tumeshaondoa wachezaji wasiopungua 6 akiwemo Ngoma, akiwemo Okejepha na wengine ambao tayari tumeshawatangaza, lakini bado zoezi la kuwaondoa almaarufu thank you halijakamilika. Wapo wachezaji wengine ndani ya wiki hii tunamaliza nao mazungumzo, kila mmoja apate haki yake, naye vile vile tutawapa taarifa ya kwamba nani anaondoka ndani ya klabu yetu. Baada ya kumaliza zoezi la thank you, tutakuja zoezi la pili ambalo ni utambulisho wa wachezaji wapya ambao tayari tumeshawasajili. Ambacho ningependa kuwaambia wanasimba ya kwamba usajili unaendelea katika level ya chini. Ukimya huu ambao hatujatangaza hata mchezaji mmoja mpaka hivi sasa, wapo ambao unawapa pressure, pengine hakuna anayesajiliwa. Ukweli ni kwamba wapo wachezaji wengi ambao tayari tumeshawasajili, kilichobaki tu ni kuja kuwatangaza. Lakini kutokana na mpangilio wetu wa kitaarifa, kwanza tunaanza kuwasajili, tukishamaliza kusajili tunakuja kuwatangazia. Lakini kama haitoshi, jambo jema na zuri ni kwamba wachezaji wote ambao mwalimu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi waliwapendekeza wote tumewapata na wote tayari tumeshawasajili. Na safari hii kwa 100% na usajili umezingatia maelekezo, mapendekezo ya mwalimu kwa maana ya benchi la ufundi. Hii inatupa imani ya kwamba msimu unaokuja tutakuwa na wakati mzuri zaidi ya kufanya vizuri, kwa sababu mwalimu amesajili wachezaji ambao anaamini kabisa watamfaa kulingana na falsafa yake.
Ahmedy Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, ambaye katika hatua nyingine ametoa maoni yake kuhusiana na kile kinachozungumzwa kuhusiana na rais wa klabu hiyo Mohamed Dewji, na kusema kuwa anakubaliana na alichokisema rais huyo na kuwataka wanasimba wote kutazama wapi timu inakwenda hivi sasa.
Na mwekezaji Mohamed Dewji jana ametoa hotuba yake ama amezungumza kuhusiana na mustakabali wa timu yetu.
Hotuba yake jana ilikuwa na maeneo matatu. Kwanza, Simba tulikotoka, ameelezea tangu ameichukua Simba mwaka 2018 aliikuta katika hali gani na mpaka sasa Simba ipo katika hali gani, lakini akaelezea vile vile kwa sasa Simba ipo hatua gani, na mwisho kabisa akazungumzia wapi Simba tunakoelekea. Mimi ningependa wanasimba tujikite kwenye wapi Simba inapoelekea, kwa sababu ya jana yameshapita, ya leo hayatufai tena, ya kesho ndiyo muhimu zaidi. Na binadamu aliyekamilika huwa anaangalia zaidi mbele yake na kuwaje. Na kwenye hotuba ya rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ametoa dira ya wapi wanasimba tunakoelekea. Amezungumzia maboresho ya bodi ya wakurugenzi. Kumekuwa na malalamiko ya siku za hivi karibuni. Mohamed Dewji ameliona hilo na anayekwenda kuwekeza nguvu kwenye eneo la bodi ya wakurugenzi. Lakini vile vile amezungumzia eneo nyeti, eneo la benchi la ufundi, ya kwamba ataliongezea benchi letu la ufundi nguvu ili twende tukafanye kazi kwa ubora ya kiufundi zaidi. Lakini eneo jingine muhimu kweli kweli, Mohamed Dewji rais wa klabu ya Simba ameligusia, na hili kila mwana Simba anapaswa kulisimamia kidete, ni kwamba atakwenda kufanya usajili mkubwa kwa ajili ya Simba iweze kufanya vizuri. Timu yoyote ili ifanikiwe ni lazima iwe na wachezaji bora, wachezaji wazuri, wachezaji sahihi. Na hili ndilo eneo ambalo ukiifanyia Simba tathmini kwa miaka hivi karibuni, ndio eneo ambalo tumekuwa tukianguka na kusimama mara kwa mara. Sasa Mohamed Dewji anakwenda kulifanyia kazi eneo hili.
Tugeukia upande wa pili sasa, baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga kutoka Dar es Salaam wameusifu uongozi wa klabu hiyo chini ya Rais Mhandisi Hersi Said kwa kuanzisha kampeni ya jiwe la ubingwa, huku wakiwataka wanachama wenzao kuendelea kulipa ada za wanachama ili kuiwezesha klabu yao kufanya vizuri kuelekea msimu ujao.
Tumeanza kwenye makadi, kila mwaka waga tunalipia kadi. Kwa hiyo tofali ya ubingwa ni kama viongozi wetu wametupa hamasa ya kutia nguvu klabu yetu. Kwa hiyo ni kawaida kwetu, yani kwetu ni kawaida, labda kwa wenzetu, ila kwetu tushazoea mambo hayo yani. Kwa hiyo nawapa motisha wenzangu, tujiandae na jezi, tujiandae na wiki ya mwananchi, vile vile tulipie na hili tofali la ubingwa. Hiyo ni asili yetu tuseme wananchi kama wananchi.
Kwangu mimi na support sana kwa hili jambo ambalo limelianzisha kama timu na tofali la ubingwa. Hilo nawapa viongozi pongezi kwa hiki walichokifanya. Kwa hiyo hivi ninavyopenda mimi tuongezeke, tutoe hamasa kubwa, tuchangie tofali la ubingwa, tupambane pia mwakani tupate raha kama tulivyopata mwaka huu.
Msimu ujao ni kama kawaida, yaani hamna jipya zaidi jingine, ni zaidi ni kuchukua ili ubingwa tu, kuendeleza moja kwa moja mpaka wenyewe waseme basi. Yaani nawaomba walipie, tuwe kitu kimoja sawa sawa, kama sisi tuko kwenye matawi hapa, yani tushikamane, hao mashabiki wengine watatufuata tu.
Katika hatua nyingine, mashabiki wa klabu ya Yanga wameonyesha utayari wao wa kuiunga mkono klabu yao kuelekea Rwanda katika tamasha la Rayon Day, huku wakipongeza uongozi wa klabu hiyo kwa mwaliko walioupata.
Kuelekea mechi hiyo kwenda Rwanda, nadhani mnaelewa vibe letu, na najua ili viongozi wanafanya ni jinsi gani mashabiki tuweze kufika Rwanda. Nadhani zilienda Costa I mean kama sio 60, basi saizi zitaenda Costa 100 kwa ajili ya hiyo mechi. Kuna usajili ambao unakuja saizi ni hatari kuliko uliokuwepo mwanzo. Oya, tulikuwa tunawapiga 5 2, saizi zinakuja 10. Kuna watu wanakuja ni hatari vibaya mno. Mwananchi wanakuambia nunua tofali la ubingwa 25 26. Mbona watalia sana brother?
Niwashukuru sana viongozi wa Rayon Sports kwa kutuita kwenda kucheza hiyo mechi ya kirafiki, ambapo mechi ya kirafiki kwanza inaleta upeo fulani wa wachezaji kuwa kwenye ukamilifu fulani. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hilo ni jambo zuri ambalo la kutuita sisi wanayanga kwenda kufanya hilo jambo mema kwetu sisi, kwa sababu timu inapokuwa kwenye usajili lazima upate kidogo changamoto za mechi mbili tatu ili uweke kwenye attention vizuri kuendelea kwenye msimu ambao utakaanza 25 26.
Nafikiri tunaonyesha ukubwa wetu. Nachoomba wanayanga tukaifanye Rwanda iwe kijani na njano tu, zaidi ya vile ambapo tulipita mwanzo, zaidi ya vile tulivyoenda mwanzo. Sasa hivi itaenda zaidi ya Costa 200. Tunaifanya ile Rwanda iwe ya kijani tu na njano tu.
Mbali na hilo, tuelekee kule Ruangwa Lindi sasa, ambako klabu ya Namungo FC kutoka mkoani humo imethibitisha kuachana na nyota wake 12 na baadhi ya viongozi wa benchi la ufundi akiwemo kocha mkuu Juma Mgunda, huku ikithibitisha kukamilisha usajili wa wachezaji wapya 8 kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara ama NBC Premier League 25-26. Haya yameelezwa na kaimu mtendaji mkuu wa klabu hiyo Ali Selemani Ali wakati alipozungumza na Azam Sports.
Achana na wachezaji wengi kwa sababu ligi iliyomalizika tumepita katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo na walimu wetu ambao tulikuwa nao, kwa katika ripoti yao wameainisha, na sisi kama management na tumeona na tunaendelea kuifanyia kazi, na tuna hakika kwamba wachezaji ambao tunawasajili au wanaingia kuja kuchukua nafasi zao ambao tunawaacha watakuja kutupa matokeo chanya kabisa.
Baada ya kuwatazama Namungo, turejee Dar es Salaam sasa, ambapo michuano ya Kilonga Cup inaendelea katika uwanja wa Mwanakalenge uliopo wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, huku mvuto ukizidi kutokana na ushindani unaojitokeza katika mchezo wa mwisho uliochezwa kukamilisha mzunguko wa kwanza. Mwambao FC imeibuka na ushindi wa mabao 5-2 dhidi ya Nia Njema Academy.
Tulikuja kwanza kuwasoma wapinzani wapo vipi. Ya kipindi cha kwanza kama unavyoona matokeo yalivyokuwa, ya tuliongozwa, lakini kipindi cha pili kocha akausoma mchezo, akajua kwamba wanahitajika watu aina gani, akabadilisha, na kweli alivyobadilisha wachezaji na ndo alokuja kutoa matokeo. Watarajie mazuri. Yaani kuishabikia Mwambao sio tu bahati, sio ili mradi tu unashabikia, bali ni timu ambayo inajiandaa vizuri kwa kila aina ya mbinu, kwamba wachezaji wao wote wako physically, ila pia mentally wako fiti kama unavyotuona. Alafu isitoshe sisi tunacheza wenyewe, yani sio kwamba yani hata kama inatokea ndondo ni wachezaji wachache sana, ila sisi tunapambana wenyewe kwamba tunajua tunaenda uwanjani kufanya nini.
Pungufu binafsi, mazoezi binafsi, wengi mazoezi yalikuwa machache. Sasa ni mwalimu kafanya sabu haikuwa nzuri kwa upande wetu, tumekuja kutukosti, kushambuliwa, tumefungwa kimchezo. Mwalimu kashaona mechi ya kwanza jinsi tulivyocheza na maisha yeye ndo anajua aongeze nini, tufanye nini, tumepungukiwa wapi, tuongeze wapi, mradi mechi inayofuata tupate matokeo.
Nafikiri mwitikio umekuwa mkubwa, mechi zimekuwa ngumu, na leo mfano mashabiki, kila mtu anaondoka hapa anashangaa kwamba imekuwaje leo huyu mtu karuhusu magoli mengi kama hivi, kwa sababu toka tulipotoka huko mpaka leo hakuna timu yote iliyoruhusu magoli mengi kama timu hii ya leo ambayo imefungwa goli 5 hizi kwa 2. Watu wamehamasika sana na kufanya vizuri kwa timu. Kwa mfano kuna mechi ya kwanza hapa ilichezwa kuna mechi ilichezwa kati ya Madenge FC na Kitopeni FC. Ilikuwa mechi ambayo haina goli, lakini ulipigwa mpira mwingi sana kiasi kwamba mashabiki wote waliondoka hapa walitamani kama mechi hiyo ingekuwa fainali. Kwa hiyo watu wamehamasika sana na ugumu na uzuri wa timu kwa jinsi zilivyojiandaa kwa mwaka huu na kwa msimu huu wa 6.
Endelea kutazama Mshike Mshike, twende break, tutarejea. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, jina langu ni Kennedy Moses. Karibu tuendelee kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Mashindano ya shirikisho la michezo la serikali za mitaa Tanzania SHIMISEMITA inatarajiwa kufanyika jijini Tanga kuanzia Agosti 15 hadi Agosti 29 mwaka huu, yakihusisha watumishi wote wa serikali za mitaa, halmashauri, majiji, manispaa na wilaya zote. Katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF Henry Kapela amesema lengo la mashindano hayo ni kufahamiana na kubadilishana mawazo pamoja na kujiweka sawa kimwili baina ya watumishi wa umma.
Kwa mwaka 2025 tunatarajia kuwa na halmashauri zote ziweze kushiriki za Tanzania bara 184, lakini pia tunatarajia idadi ya watumishi hao wasiopungua 5,000 waweze kuwepo katika mkoa wa Tanga katika mashindano haya. Na kwa kauli mbiu ya mwaka huu 2025 inasema jitokeze kupiga kura kwa maendeleo ya michezo.
Nahitaji Watanzania wajue, wadau mbalimbali wajitokeze kuyadhamini, kwa sababu ni mashindano ambayo yanashirikisha watumishi wa serikali, viongozi mbalimbali kutoka kwenye halmashauri zote, majiji, manispaa, wilaya zote Tanzania nzima, na michezo yote karibia Inachezwa katika mashindano haya.
Naam, ni taarifa hiyo kuhusiana na michuano hiyo ambayo hapo awali imetanguliwa na Katibu Mkuu Shimisemita akisisitiza kuhusiana na michuano hiyo ambayo inajenga afya na ushirikiano. Lakini mbali na hilo, tuelekee katika anga za kimataifa. Real Madrid imethibitisha kuondoka kwa mlinzi wake Lucas Vazquez baada ya kumalizika kwa mkataba wake mwishoni mwa msimu uliomalizika. Miamba hao wa Hispania walimuongezea mkataba wa muda nyota huyo raia wa Hispania ili aendelee kuwatumikia katika fainali za kombe la dunia kwa klabu walizoshiriki mwanzoni mwa mwezi huu nchini Marekani. Rais wa Real Madrid Florentino Perez katika taarifa yake kwa vyombo vya habari amesema Lucas mwenye umri wa miaka 34 alikuwa ni mchezaji mwenye nidhamu kubwa na ndio sababu alikuwa miongoni mwa wachezaji waliopendwa na mashabiki wa kikosi hicho. Maana hilo tutazame lingine. Michuano ya Euro kwa upande wa wanawake leo inaingia kwenye hatua ya robo fainali ambapo Norway itachuana vikali na Italia mjini Geneva nchini Uswisi. Taarifa kamili na Juma Kinanguka.
Norway wametinga hatua hiyo baada ya kushinda michezo yote mitatu ya hatua ya makundi na kuongoza kundi A wakiwa na alama 9, huku Italia ikishika nafasi ya pili katika kundi B baada ya kushinda mchezo mmoja, sare na kupoteza mchezo mmoja na kuweka kibindoni alama 4. Mchezo huu wa robo fainali unatarajiwa kuwa na ushindani kutokana na timu hizo kukutana kwenye mchakato wa kusaka tiketi ya mashindano hayo, na mchezo wao wa mwisho ukimalizika kwa sare ya goli 1-1 Aprili 6 mwaka 2024 na ule uliomalizika kwa suluhu Mei 5 mwaka huo. Norway ambayo ilipangwa kundi A ilikuwa na mwenyeji wa mashindano Uswizi ambayo imeshika nafasi ya pili wakiwa na alama 4, wakifuatiwa na Finland wenye alama 4, huku walioburuza mkia ni Iceland ambao wamepoteza michezo yote mitatu ya hatua makundi. Katika michezo mitano ya mwisho kukutana, Norway imeibuka wababe mara mbili huku Italia ikiibuka na ushindi kwenye mchezo mmoja pekee. Mchezo mwingine wa robo fainali ya pili ya michuano hiyo itakuwa ni kesho ambapo Sweden watakipiga dhidi ya England katika mchezo ambao mara ya mwisho kukutana mwaka 2022 katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo, na England wakiibuka na ushindi wa mabao 4-0. Sweden katika michuano ya mwaka huu wametinga hatua ya robo fainali baada ya kuwa kinara wa kundi C kwa kushinda michezo yote mitatu ya hatua ya makundi, huku England wakishika nafasi ya pili ya kundi D wakiwa na alama 6 nyuma vinara Ufaransa wenye alama 9. Juma Kinanguka, Azam Sports.
Na katika tenis, mcheza tenis Tara Murray raia wa Uingereza amefungiwa kujihusisha na mchezo huo kwa miaka 4 baada ya kubainika kwamba ametumia dawa za kusisimua misuli. Adhabu hiyo inakuja ikiwa imepita miezi 18 kutoka aliposafishwa kuhusu sakata hilo na mmoja wa mawakala huru wa kupinga vita za matumizi ya dawa zinazokatazwa michezoni. Tara anaanza mara moja kutumikia adhabu yake miaka 4. Hata hivyo, adhabu hiyo itapunguzwa kwa miezi 19 ambayo ni sawa na miezi ambayo sakata lake lilikuwa likichunguzwa. Mpaka hapa hatuna la ziada kwenye Mshike Mshike hii leo, lakini tumekamilisha saa zima la Mshike Mshike. Kuna mengi ambayo nimekujuza kuanzia nusu saa ya kwanza na ya pili. Kati ya hayo makubwa ama machache kati ya mengi niliyokujuza leo ni pamoja na haya. Rais wa Kenya William Ruto ametembelea mazoezi ya Harambee Stars na amethibitisha kuwa wapo tayari kwa ajili ya CHAN. CECAFA Four Nations Cup kutimua vumbi jijini Arusha. Tanzania, Kenya na Uganda pamoja na Congo Brazzaville kushiriki. Na vita ya Dennis Nkane na Kibwana Shomari ya wagawa mashabiki kuelekea usiku wa vitasa ngumi jiwe. Mpaka hapo niseme hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, kesho nayo ni siku, ilikuwa ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Uwe na usiku mwema.